Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kukuletea tafakari ya somo la kwanza la Jumapili ya 5 ya mwaka C mwaka wa Kanisa, sasa nimeona nikuletee masomo yote matatu kwa pamoja, japo kwa ufupi. Basi tukianza na somo la kwanza kwa ufupi sana, linaongelea juu ya tukio la Nabii Isaya kumwona Mwenyezi Mungu katika utukufu wake, ambapo yeye alijiona ni dhaifu na mwenye dhambi, na katika tukio hilo alitakaswa na kupewa utume wa unabii. Katika somo la pili tunamwona Mtume Paulo anatafakari maisha yake kabla ya kuwa mtume, jinsi alivyokuwa muuaji, mtu aliyelitesa kanisa. Anasikitika kwa ajili ya hayo, lakini sasa anakiri kwa neema ya Mungu amepata kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Katika Injili takatifu tunamwona Yesu anafundisha watu akiwa amepanda katika boti la Simoni Petro, na baada ya hapo anamwambia tweka mpaka kilindini. Petro anamwambia kwamba tumekesha tukivua bila kupata chochote, lakini kwa neno la Kristo Yesu anakubali kushusha nyavu na anapata samaki wengi. Basi wapendwa ndugu zangu, tukiyaunganisha masomo yote hayo tunapata mambo machache ya kujifunza. Jambo la kwanza tunalojifunza katika maisha ni unyenyekevu. Tumesikia katika somo la kwanza, baada ya Isaya kumwona Mwenyezi Mungu na utukufu wake na nguvu zake, anatambua ya kwamba yeye ni mtu dhaifu sana, aliye mchafu na midomo yake ni michafu na anakaa kati ya watu wachafu. Anajinyenyekesha na kufanya toba na hatimaye anasamehewa, dhambi zake zinaondolewa. Katika somo la pili tunamwona Mtume Paulo anakiri kabisa kwamba yeye kwa sababu ya dhambi alizozitenda akiwa muuaji aliyelitesa kanisa hastahili hata kuitwa mtume, maana alilitesa kanisa. Ni unyenyekevu wa hali ya juu wa kukiri dhambi. Lakini katika somo la Injili takatifu tunamwona Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu Bwana, maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Anatambua dhambi zake na anajinyenyekesha. Hili linatualika sisi kujivika unyenyekevu daima, kutubu dhambi zetu, kuungama dhambi zetu ili tuweze kusamehewa na tuwe safi mbele za Mwenyezi Mungu. Jambo la pili tunalojifunza ni nguvu ya neema ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kinachoshinda neema ya Mwenyezi Mungu. Isaya kwa neema ya Mwenyezi Mungu anatakaswa kabisa dhambi zake na anakabidhiwa kazi ya unabii. Yeye aliyejikunyata na kusema mimi ni mchafu, midomo michafu, kati ya watu wachafu, leo anakabidhiwa kazi iliyo takatifu sana, kwa sababu neema ya Mwenyezi Mungu imekwisha kufanya kazi yake. Tunamuona Mtakatifu Paulo anakiri kabisa kwamba alikuwa mdhambi wa kutupwa, aliyeliudhi kanisa, aliyewaua Wakristo, alimuudhi Kristo, lakini anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Kwa neema ya Mungu amekuwa mtume. Hakuna neno linaloshinda neema ya Mwenyezi Mungu. Tunamuona Mtume Petro anakiri kabisa kwamba Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mdhambi, lakini kwa neema ya Mungu anaitwa kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, na ni baada ya kuambiwa na Yesu kwamba tweka mpaka kilindini ukavue samaki, naye anamwambia haiwezekani, maana tumefanya kazi kwa usiku mzima hatukupata chochote. Lakini kwa neema ya Mungu anapozishusha nyavu anapata samaki wengi. Hakuna neno linaloshinda neema ya Mungu. Aidha, hili litukumbushe ya kwamba Paulo sehemu nyingine anasema kwamba Yesu ni neema ya Mungu inayoshuka kwetu kutupa wokovu. Kwa hiyo neema ya Mungu ilikuwa pamoja na Petro, na Petro akapata samaki wengi.
Hakuna neno linaloshinda neema ya Mungu. Lakini wapendwa ndugu zangu, kuna jambo lingine tunajifunza juu ya wito wa Mwenyezi Mungu. Tumeona wote hawa wameitwa na Mwenyezi Mungu. Katika tafakari tunaona kwamba Mungu habagui anapoita, anaita wema, anaita dhaifu. Lakini leo tumesikia anaita watu dhaifu, watu dhaifu kabisa, ambao wenyewe wanakiri wengine hawastahili kabisa, lakini hao ndio Mwenyezi Mungu aliowaita, akawatakasa na akawapa kazi. Tumemsikia Isaya asema mimi ni mchafu, lakini baada ya kutakaswa anasema mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo Mungu amemtumia huyo mchafu akamtakasa, lakini akamtuma kazi yake. Wapendwa ndugu zangu, tumemsikia Paulo anasema mimi hata sistahili kuitwa mtume kwa sababu ya dhambi zangu nilizokuwa nazo. Lakini hapo hapo anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na kwa neema ya Mungu nimefanya kazi kubwa. Lakini tumemsikia Petro anasema Bwana, ondoka kwangu, maana mimi ni mdhambi. Lakini baada ya hapo tunasikia kwa neema ya Mungu wakaacha vyote wakamfuata. Wapendwa ndugu zangu, jambo lingine tunalojifunza ni nguvu ya neno la Mungu, na hasa hii tunaipata katika Injili takatifu ambapo tunamuona Petro anaambiwa tweka mpaka kilindini, lakini anasema Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na alipofuata neno la Kristo, kwa hakika anapata samaki wengi. Hatuwezi kufanikiwa bila neno la Mungu. Tulifuate neno la Mungu na tutafanikiwa katika maisha yetu. Jambo lingine tunalojifunza ni kushirikishana neema za Mwenyezi Mungu. Kushirikishana neema za Mwenyezi Mungu. Sisi watu wakati mwingine tunakuwa wabahili hata mambo ya neema za Mwenyezi Mungu, mambo matakatifu yatokayo kwa Mungu, tunakuwa mabahili wa kuyatoa. Lakini sasa tunaalikwa kutumia vyema neema za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kulijenga kanisa lake. Isaya alipokwisha kuipokea neema ya Mungu, anapiga kelele na kusema, mimi hapa Bwana, nitume mimi nikaifanye kazi yako, nikawatangazie watu wako mambo hayo. Anaitumia vizuri neema ya Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo Paulo anatuambia neema ya Mungu kwangu haikuwa bure, bali kwa neema hiyo nimefanya kazi zaidi sana kuliko wengine wote. Alitumia vizuri neema ya Mungu aliyoipokea. Lakini tunaambiwa kwamba Petro na washirika wao na washirika wake wenyewe wanapoiona ile neema walioipata kutoka kwa Kristo, wanawapungia mkono wale washirika wao waliokuwa kule, waliokuwa mbali, wanasema njoni, njoni mtusaidie. Wanashirikishana neema za Mwenyezi Mungu. Mwisho, jambo kuu tunalojifunza pia hapa ni kwamba wapendwa, katika yote tuliyoyasikia, hatukusikia Mungu anamhukumu mdhambi. Mungu hakumhukumu mdhambi wakati wowote, badala yake aliyatia nguvu na kuwaongoza katika toba. Tumesikia jinsi Isaya alivyotakaswa kwa kaa la moto kutoka katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu na kisha akapewa utume. Hakuhukumiwa wala kulaumiwa kwa dhambi zake. Badala yake aliongozwa katika toba, akatubu, akasamehewa na akapewa utume. Vivyo hivyo tumemsikia Paulo anasema yeye alikuwa mdhambi aliyetenda dhambi kubwa sana, akalidhuru kanisa la Mwenyezi Mungu, lakini huyo ndiye Kristo alimtokea akampa, akamtakasa na akampa utume wa kulihubiri neno lake ndani ya kanisa. Leo tumemsikia Petro anasema mimi ni mdhambi, sistahili wewe uweko hapa, ondoka kwangu. Lakini Yesu anamwambia usiogope, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu badala ya wavuvi wa samaki. Badala yake, badala ya Mungu kumlaumu, kumtukana, kumbeza, kumhukumu mdhambi, tumeona Mwenyezi Mungu anamsaidia mdhambi, anamuinua katika cheo kikubwa zaidi, anamsaidia katika na kumleta katika hadhi kubwa zaidi. Tumwombe Mwenyezi Mungu sisi, ingawa tunajiona ni wadhambi, ni wadhaifu, lakini mbele za Mwenyezi Mungu tuna thamani kubwa. Tujiaminishe kwake, naye atatuinua. Tumsifu Yesu Kristo.